17. Paulo alifundisha Injili, na alipokuwa akifundisha kuna wale walikuwa wanaitaka na weko abashebe kogeje viku. Sasa saa hii kuna watu wanataka Injili, wanaitafuta sana. Hata ndio unakuta watu tu wanatoka hapa anaenda Uganda, anaenda Tanzania kutafuta, anatafuta tu hiyo Injili ishalo. Na kuna wengine hawaitaki, ni kwenda kuweka rubber stamp aimanya ini aloli, lakini tendikwa. Hata unasikia mtu ngera utakuwa unasikia mtu mwingine ananiuliza, anauliza mshirika mwingine, wa mchungaji wa mzee ngera wonyero awonyero. Bwana asifiwe sana. Sasa hata kama nitakwambia kwamba kitu fulani ndio kinakutesa, nilikuwa nasikia mtu mwingine anasema hii, nimekuja hapa kwa confirmation, ni mani niloli huko nabii utabirie Kenya huna huna huu kazawa koko niko kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi na hivi ndio wenyewe hai koko tena akakuja akakutana naye aiba naije mpaka kitu ingane katabirilo seshko mkono kwa koko. Sasa alikuwa anatafuta kweli na kweli ameipata, lakini haitaki. Sasa hasara iko. Nataka kusoma Matendo ya Mitume 17 kuanzia hapo moja. Wakisha kupita katika Amphipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, wakahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyo ninaye wapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila, na Wayahudi waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Haleluya! Kwa hivyo neno la Mungu ni la kweli. Paulo anafundisha neno la Mungu, wakaambiwa yule aliyekufa na kufufuka ndio Kristo, na huyo ndio njia. Ukisoma mahali pengine anasema kwamba hiyo ndio njia, na huyo ndio ana uzima. Na Biblia inasema kwamba wengi wakaamini, wakafuatana na Paulo na Sila. Maana wakati huo Paulo na Sila walikuwa wanahubiri pamoja, na wengine wakafurahia kwamba kweli tulikuwa tunataka injili ya Yesu, kweli ni kweli, hii ni loli. Haleluya! Kweli hii ni kweli, ni kweli. Na walipokuwa wanafundishwa wakaona tofauti na ile mambo ya miungu zao walizokuwa wakiomba, wakaona tofauti na zile dini zao walizokuwa wakifundishwa. Maanake walikuwa wanachanganya dini na miungu zao. Ikifika ni wakati wa kuchinja, wanaenda kuchinjia miungu yao. Wakifika ni wakati wa matambiko yao, wanaenda kufanya matambiko yao. Hawakuona mabadiliko, lakini Paulo akawafundisha polepole. Haleluya! Wakafundishwa polepole na mpaka wakaelewa. Na walipoelewa, Biblia inasema kwamba wakaamini. Kwa hivyo huwezi kama ni madhabahu haiwezi kuvunjika kama hujaelezwa neno la Mungu. Haleluya. Sasa watu wanataka kuvunja madhabahu lakini hawataki neno. Na Biblia inasema kwamba Mungu analifuatia neno ili alitimi. Sasa kabona kusofundisha lula kwa Mungu kumanya abana madhabahu kikagakuba. Na ndiposa unakuta saa hii watu wanaenda, kunatokea kama ni maafa katika familia ama katika ukoo, Na wanajua kabisa nyumbani kwao walikuwa na miungu ya kufuga, lakini bado wanaendelea wakitafuta Mungu. Na ukisikia kama injili ambayo nimehubiri mambo ya madhabahu, hata mwingine ulikuwa nasikia mwingine anasema tumepatana kabisa, tunakuja kufanyiwa maombi, lakini msiende kuleta yule mzee. Sio, mnanielewa? Usho abona mpaka lusolome kabisa kwa msemreja sije kuna nabii wa mzee. Lakini kama huyo nabii ambaye hawezi, hana kifunguo, kama ni vifo vilikuwa katika ile familia, hana kifunguo ya kuja kudisconnect. Kama ni mwezi wa 8 watu wanazika, itakuwa hivyo hivyo. Kama ni mwezi wa 6 watu wanazikaga mwezi wa 6, itakuwa hivyo hivyo. Na malombi kabonyero na mburi kafunywa ya mboga na ikafanywa kesha siku 3, na wakaomba ufunuo, lakini wanajua kabisa walikuwa na miungu ya kufuga. Haleluya! Na wanajua kabisa mwezi fulani ndio walikuwa wanatambikia. Kwanza ukieleza mambo ya hawa watu, ukiwaeleza hawa watu mambo ya get together, hata ngere kulikuwa makulaswa na mama. Maana wanajua ile ni miungu yao walikuwa wanachinjia. Na wanaweka system, unawekwa kwa system. Utakuta kama ni familia moja, utakuta kila nyumba kuna chizi. Haleluya. Kila nyumba kama ni mzee, hiyo boma ilikuwa na wazee kama 5, na hao wazee wamezaa watoto wao. Mwingine amezaa watoto 6, mwingine amepewa neema amezaa watoto 8, mwingine amezaa 7, mwingine 6, mwingine hata 11. Lakini utakuta hao wa 11, Mungu ukitaka kuelewa kuna madhabahu. Hawa 11 hakuna aliyeoa. Hossein Mansol. Paulo hawezi kujua kama kuna shida hapo. Haleluya. Kama pengine ni bahati huyo mama hiyo familia kuna mlango, pengine wamepata watoto, utakuta ni msichana mmoja amekuwa amezaa watoto kama 5, lakini kila mtoto na baba. Uelewe ujue hiyo kuna madhabahu hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo uelewe hapo kuna madhabahu inazungumza. Na wale wazee ya zamani, wale wazee ya zamani ya kwetu, hata si kwetu. Haleluya. Ukiingia kwa Biblia, Isaac wakati anaenda kutafutiwa bibi, alienda kutafutiwa bibi wapi? Kwa wajomba zake. Ndio mimi wanaelezaga nyinyi muelewage Injili ninafundisha hapa. Kwamba msikenda kula nini muzungukanya mundu msiranye kushamuda abashama ndidishanya. Sio, mnanielewa hapo? Sasa sisi ambapo ni watu wa Mungu, usipoelewa ukavunja madhabahu ni ngumu. Utaolewa Kisumu kweli dada, utaolewa Kisumu, hata tufunge harusi sawa, haina shida. Lakini ukienda Kisumu kama hujavunjwa madhabahu, hakuna siku utaota. Kama wewe ni mtu wa Mwangea utaota Mwangea, hakuna. Kama wewe ni mtu wa Msau, hakuna siku utaota Kisumu kwa dalo dako kamsau. Siko unanielewa kwa sasa? Sasa hiyo ndio kitu ambacho nataka uelewe. Na ndiposa unakutaka watu, mimi nimeolewa na harusi, lakini hakuna siku ambayo ninaota. Umeolewa, umepelekwa Murang'a, hakuna siku naota huko Murang'a. Wao utakuwa ukiota tu nyumba ya mviringo mahali mmelelewa na tukuku, ukifukuza kuku, na kama ulikuwa unaenda nasari na nguo ile ile ulikuwa nayo ya nasari, hata kama ulikuwa unaishona na sindano hivi, maana hata wakati mwingine kulikuwa hakuna uzi, kwa shona na makope, ndio utakuwa ukiota. Na ukiamka asubuhi umechoka, Maana ulikuwa unafukuzwa na watu kwamba kama umepotea. Bwana asifiwe sana. Sasa ujue hizo ni madhabahu zinakutesa katika maagano yaliyofanywa katika ile ukoo, katika maagano yaliyofanywa katika ile familia. Na hata ukienda mahali kwingi watu wamepanda miti. Sasa usipoelewa mambo ya neno la Mungu vizuri, utaonaga hayo mlindwa kwa kisho. Hayo niliendaga siku moja kufanya huduma Sagara. Wadada wenye kufanya kazi kubwa kubwa kwa KPA. Bwana asifiwe sana. Na siri ni kwamba walikuwa wakolifu, wakaenda nyumbani. Yaani kuna miti yani miti, yani mti wa maana kabisa. Kama wakati kuna joto kwa funyata kidogo godoro ya kosha dinyi haya oya na kasoda kako kwa danywa mboa kidogo tu. Lakini ile miti ukirudi nyumbani, kama ni mwanamume mnaenda kuachana na bibi, kama ni mwanamke anaenda kuachana na mwanamume, na hamtagombana. Ukifika tu kwa nyumba, kwanza kupanga mlango wako. Ndio maana nyumba kwa bwana kwa baka kwa transfer kwa Korea. Kama dada moja mimi nilimhurumia, walikuwa kwa ghorofa juu, kajaza vitu zake, kajaza vitu zake na watoto sasa, unajua wanarudia mama, mama, kwani umekosana na baba? Hai, utaonyesha navyoona hivyo. Mzee alikatoka na nini yake ya kuvuruta, gaga gaga gaga, gari siko chini, ga ga, karudi kwa nyumba, kaona hapa kuna kitu cha muhimu sana. Sikia gari haya, unajua wanafanya port, kila mtu ako section yake. Dada, kwani leo hujakuja na gari? Hai, gari siko na baba fulani. Gari nimeiona imepakiwa chini wapi? Ameenda kumbe, ameenda akatafuta, amepaki, anatafuta nyumba, amepata nyumba ya ghorofa kama hiyo hiyo. Mwezi, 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 mwezi. Akiona kama anakuja kuuliza, baba, umeniona yule ndugu Mr. fulani, alikuwa hapa sahi sahi. Kwa sababu wakati kulikuwa kuna masimu siko zile mpaka ung'ang'ane kabisa ndio upate simu. Sasa yeye anajua na watoto. Mama, utatuambia mlikosania nini na baba? Ni pesa hujapewa, na baba alikuwa analetaka pesa zote hapo. Haya, ile mwana baba. Kwa ilienda hivyo. Sio unanielewa sasa? Sasa mpaka wewe mwenyewe uangalie. Na ndiposa mara nyingi wanafundisha mambo ya madhabahu. Uelewe kama nyanya yako waliwachana na babu yake, ujue kwamba ahana iwako kuna mtatamo. Unanielewa? Kama babu yako alikuwa na wanawake kama 5, ujue wewe usipong'ang'ana hata ngere kologolo na harusi kusoko mtu hapo. Mara yale madhabahu inazungumu paka kungirusha namba kuongera babayodeka na bakaba sana weko namba hiyo namba 5 ama namba hiyo. Sasa mpaka mwasikia nafundisha kama madhabahu leo, mpaka wewe mwenyewe uangalie hapa niko hapa. Kwa mfano sasa kama mwogo kwako, uangalie hapa juu kulikuwa na nini. Unanipata sasa? Hey.
Haya, kutoka umeanza usichana kwangilie boma ilingameta kachasimama kwa mbona kitu iko shazoea kuboya shachoka. Sasa mpaka uangalie, hizo ni vitu za kung'ang'ana na kung'ang'ana na kudisconnect. Maana ukiziwachilia zikiruka kwa watoto ni sana. Sika unanielewa? Nilikuwa nazungumza na mzee mwingine, kaniambia kumanya injili yako bwana, weka life card. Kaambia sasa wewe mwenyewe babu yako alikuwa na wanawake ngapi? Mbili. Lakini bana wake mwaisa Kenya bo bengi. Unanielewa sasa? Sasa wewe mwenyewe usipong'ang'ana na kujitoa kwa damu na sarakasi. Hata ndiposa unakuta watu wengi wameokoka, hata ni watumishi, lakini kwa sababu ya yale madhabahu na yale maagano na yale maneno yaliyofanyika, hawa watu unaona paka wanasema yale mtumishi pengine ametupiwa, sijui pengine nini. Yale ni maagano, mpaka ufundishwe uelewe. Maagano haijali kuokoka. Haleluya. Maagano haijali kola. Maagano haijali sijui cheo, hiyo haijui hiyo. Na ndiposa unakuta siku moja nilikuwa nafundisha hapa, unakuta ni mtumishi mkubwa sana, lakini wakana lufuba. Na unaambiwa kwamba katika ukoo wao, kwanza ukienda kliniki unaambiwa, unaanza kuulizwa, kera kwa mtu na kitu na lufuba. Sinaandikwa. Lakini ukisoma Biblia inasema nini? Inasema walishikwa kihalali. Tukosa siku moja nafundisha hapa kwamba hata uone mtu amerogwa na amerogeka, ujue kwamba kwao kuna uchawi. Usafi wa wada usafi. Sio unanipata? Kila kitu kinafuata section yake. Na Isaya akasema nini? Akasema walishikwa kihalali. Kuna magonjwa mengine hata kama umeokoka, hata kama umesema sijui nini, hata ufundishwa uvunjiwe sijui madhabahu, utakaswe sijui ufanye nini, lakini kama hujajua channel ya ukoo wenu, bado utakuwa na mateso. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nazungumza na dada mmoja hapa hapa tu, kamuuliza, wewe unaona dadako anateseka? Hai, nateseka. Mzee alikuwa anasema mseramelani kamkaka lobolo nyenya. Ai, kwani ndugu kwa kanabii njira wano kwa gakora. Hai, lola bepata wasi. He. Toli ai tane shida kirilo takwa bepata wasi. Hai na chimugoso dogora se isaramie uwe. Ogorie he. Mling'ang'ana mkatoa hiyo mambo kwa anga siku. Na chimgoso kirilo to. Na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kama hamjatoa yale maneno kwa anga bado na tena si yake, ni ya ukoo. Mzee alisema, lakini ile mambo alifuatisha ukoo kulingana na ukoo vile ilikuwa inasema. Ni kweli he. Haya, huo lobolo anyaka we oko lobolo maili na maili kwande kakaya hai ndipo kanyasha ikuko kimwa masha kwa la kabisho chui chene kufungwa amesoko kaikansi ndio ilifanya tena ukarudi mpaka hapa. Hai ni kulola mpaka leo. Sasa hivi iko karibu miaka 16, zaidi ya miaka 16. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo mbele Biblia inasema watu wakaliamini neno. Haleluya. Si maneno, amini neno. Hilo neno ndilo litakuponya. Hilo neno ndilo litafungua boma yako. Hilo neno ndilo litafungua anga. Si maneno. Hapo mbele inasema nini? Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano Wakafanya ghasia mjini kwa nyumba ya mtu kina Paulo na Sila. Haleluya! Kama vile nilikuja nikakaribishwa hapa. Sasa huyo mtu aliyenikaribisha ndio anafuata. Mwana umundu ndio mkuu na pale bukanda bukalola bantu babangi, bantu ba miraa, bantu ba mubuka, yani watu ambao ni watu wa sarakasi, wakakuja kuleta vita. Maana tumesikia huyu mtu kabisa wale chilaloli na hilo linde dikunde ele shida. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu unaona mtu ako na mgonjwa kwa nyumba, lakini ahon kwa biashia. Siko unanielewa? Eh? Mimi hata naangalia mambo mengine sana. Kuna yule kijana alikuwa anajikunyaga, anajikojolea, hata hajijui, hata ukimweka kwa juu hapo atashinda hapo na haoni jua. Lakini tulipong'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana. Sasa kijana ni mzuri. Hata sasa anasema nataka sangiki, nataka kuoa. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe, na kuna wale ambao hawawezi mpaka umchukulie mzigo. Unapomchukulia mzigo, huyo mtu atapona. Sasa Biblia hapo nasema nini? Wakaleta sarakasi nyingi, eh? Ndugu mbele ya waliokuwa ndo, na walipokosa wakamkokota Jason na baadhi ya ndugu mbele za wakubwa wa mji, wakapiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako, na Jasoni amewakaribisha, na hao wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari. Bwana asifiwe sana. Sasa ile dini yao walikuwa wameshikanisha na sheria za kijiji ama za miungu zao wanazoziabudu katika ile area. Sasa injili ya Paulo, injili ya Yesu ilipofika, wakatoa ghasia, wakaanza kusema wale watu waliohubiri huko walabangiana kokona, na watu wanajua Yesu, jina la Yesu ni jina lenye uwezo mkubwa. Haleluya! Jina la Yesu ni jina lenye uwezo mkubwa. Likitajwa kwa ukweli wa Mungu, miungu huwa inaanguka. Haleluya!
Amen.
Kama hamjalijua hilo jina, jina hilo likiitwa, likitajwa kwa uaminifu, hakuna majini inayoweza ikasimama.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina hilo waliliogopa, walikuwa wanalijua. Si mtoto wa Mariamu, si mtoto wa Yusufu, bali ni jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Na jina la Yesu likitajwa, kuzimu kunawaka moto.
Amen.
Sio kama unanielewa? Wakati jina la Yesu, acha nikupatie ufunuo mwingine kidogo. Wakati jina la Yesu halikuwezekana kutajwa ama kuanza kufanya kazi, wakati Yesu alikufa na akafufuka, kile kitu alifanya, alienda mpaka kuzimu, akaenda akachukua ufunguo. Haleluya! Na alipochukua ufunguo, kitu ambacho watu hawakuelewa, shetani hakubaki na chochote. Na hiyo kifunguo wakati kilikuwa na Yesu, Biblia inasema kwamba akaja akatangaza sasa, Roho wa Bwana yu juu yangu, na amenitia mafuta na amenituma kuwafungua waliofanya nini? Waliofungwa. Haleluya!
Amen.
Na ikienda sana, kuna wakati alizungumza na Simon Petro akamwambia, katika mwamba huu ninajenga Kanisa. Na kanisa langu halitaweza kutingishwa na kuzimu. Na Biblia inasema wazi, Yesu mwenyewe akampatia Simon Petro kifunguo, akaambiwa, nimekupatia kifunguo, chochote utakachofungua hapa na mbinguni kimefanya nini? Haleluya! Na chochote utakachofunga hapa na mbinguni kimefanya nini? Na ndiposa nikurudishe nyuma kidogo, wale wachawi wanaojua hawa ni wachawi wanapimaga hewa. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anasikia anasema wamechafua hewa. Wanapima hewa na wanapima location. Kama mtumishi wa Mungu ako na ile kifunguo, wachawi wanaogopa. Lakini kama una nakuona oho kokia na ndikuishingera koko na kifunguo, tutasumbuliwa na mapepo. Haleluya. Kama huliamini neno la Mungu, neno la Mungu umepewa kifunguo ya kufunga. Umepewa kifunguo ya kufunga mapepo yasikuje kwako. Umepewa kifunguo ya kufungua baraka zako zikuje kwako. Halo. Umepewa kifunguo maneno yaliyonenwa kinyume cha maisha yako yaondoke katika anga yako na ukue breakthrough wewe ukisikiza mambo ya Mungu. Sasa hapo mbele kuna kitu ambacho nataka uelewe. Hawa watu wakatoa ghasia, wakasema injili hii tuliyokuwa tunaisikia huko ambapo watu waliwacha miungu zao, waliwacha vitu zao, waganga waliokoka, wachawi waliokoka, wale waliokuwa na mapepo, wale waliokuwa wanakula kiti inaitwa nini? Kiti cha uchumi, wamefika hapa. Na Biblia inasema nini? Nasema wakasumbua yule mtu aliyokuwa amewakaribisha sana, na wao wakakubali kupata neno la Mungu. Hapo mbele inasema nini? Na Jasoni amewakaribisha hawa watu wakatenda mambo yaliyo kinyume cha amri za Kaisari, wakisema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Haleluya! Sasa wakashindwa kuelewa kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Lakini sasa wanabadilisha, wanasema kuna mfalme tumesikia anaitwa ye, na hawa watu hao wanamtangaza huyo mfalme, sisi tuko na mfalme Kaisari hapa, lakini huko okumwale wale wangu wa Yesu wala wonde mkunde. Sio, mnanielewa sasa? Sasa watu wakashindwa kuelewa, lakini kuna watu walikuwa wanaelewa, wale waliokuwa wamepitia katika mambo ya manabii, mambo yaliyotabiriwa, wakajua kwamba yule Yesu alikuwa anaambiwa ndio huu, na watu waliopokea jina la Yesu ndio hawa wametuletea habari hizo, na sisi tuweze kuingia na tutoke katika miungu, tupate nguvu ya Mungu, tupate njia na tupate uzima na tupate usalama kutoka kwa Mungu. Lakini kuna vita. Kwa hivyo injili ya kweli iliyo katika ukweli wa Mungu lazima kuna kuwaga na miungu, lazima wakubwa wa miungu lazima wapige kelele. Haleluya! Na kama nyota yako ni kubwa katika familia ambayo inang'aa, lazima vita vipigwe. Na utakuwa ukipiga makelele, haya mimi nimeonewa, haya siku ni kichungu cha mzee, haya inanuka. Lazima unuke kwa sababu unanuka damu ya Yesu. Haleluya! Lazima kunuke. Hakuna mtu atakupenda, hakuna. Ukingojea kupendwa, sorry. Hapo mbele inasema nini? Wakafadhaisha ule mkutano na wakubwa wa mji. Walipoyasikia hayo, nao walipokwisha kumtoza dhamana Jasoni na wenziwe, wakawachwa waende zao. Haleluya! Kwa hivyo wale waliokaribisha kina Paulo na Sila walikatwa faini. Sio, mnanielewa? Walikatwa nini? Faini. Na wakamsema gende ino chula kunde dishikundisi.
Na Biblia inasema hapo tena, sasa nikuambie mambo. Sasa walipotoka pale walienda katika mji unaoitwa Beroya. Wale wenye kuandika. Biblia inasema kwamba mara hawa ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Wakatolewa kama watu watolewa kama hapa Vienjo Isanga izima, kama utolewa hapa kama upelekwa kama Kasigao. Bwana asifiwe sana. Na beba hamshwanakio. Lakini kuna kitu ambacho sasa nataka uelewe. Kama kuna mambo ambayo Mungu amekufunulia katika nafasi ya maisha yako, kuna wale ambao hawataki hayo mambo. Kabona kukunda malaga Mulungu kusekemanya kukundwa ndungu. Halo. Kama unapenda neno la Mungu kwa ufasaha na kwa ukweli, kusekemanya kukundwa bandu kona Mulungu yako. Wale wanataka ukae kwa Yesu nusu na nusu kwa Kaisari. Lakini hawa walipofundisha Injili wakaona kwamba ababa ndivyo kwa Kaisari, hawa watu wako kwa Yesu peke yake, kwa hivyo hatuwataki. Sio, unaelewa? Na ndipo tunasikia sasa hii tunavunja madhabahu, lakini kuna watu hawataki madhabahu zao zivunjike. Mwingine alikuja akanieleza, nimeona imevunjika sana, hata hivi naweza kosa unga. Sasa kumbe alikuwa na kitu cha uchumi, maana unga imepungua. Maana alikuwa zamani akienda nataka shilingi 5,000, hata haulizi za nini. Sasa ikakuwa sasa akienda kuuliza nataka vile kawaida tu niwekee 5,000 hapo. Irui 5,000 sidili. Bwana sasa unaambia msoa mimi sintahama apostle, sintaenda hivi hivi ati nikose mkwambia ai leo nasema ai kwa mtu dumbukie. Maana nisikuwa nasema nikienda 5,000 nataka, siulizi kwamba zimeisha ama nini. Hata nikimuitisha leo jioni nimuitishe anipatie. Lakini saa hii paka nikotolo kwa kutumia hapa. Nyabona lusilo kendo ujane bikelo adumbukie. Kwa huo muoni. Unanipata sasa? Sasa Injili ya Yesu ambaye ndio uzima, ambao ndio ufufuo, ambao ndio ukweli wa Mungu, watu wakasema ole shinde jikundi na mkacheza ndio kwenye mara. Biblia inasema kwamba wale wandugu wa pale wakatoa kina Paulo na Sila, wakaangalia katika mapu ya Biblia, Beroya na Wathesalonike si karibu, ni mbali sana. Wakapelekwa usiku. Sasa uweze kuelewa ndio ujue. Mara hawa ndugu akawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu na kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndiyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Haleluya! Injili imewaka moto, neno la Mungu watu wameliamini, na si watu wachache, ni watu wengi, tena watu wenye mavio vyao. Halo, hawakuangalia kina Paulo na Sila, hawakuangalia, walilitafuta lile neno. Haleluya! Na walipoliamini wakaliamini. Ndio sasa nataka usikie kimbwanga. Unanielewa sasa? Wakakaa, wakakaa, wakakaa watu wa Thesalonike. Watu wa Thesalonike wakasikia wale watu wa Beroya ile ukweli mlikataa, wameikubali. Halo?
Wale kuna watu walikataa wasivunjiwe madhabahu. Wale watu watakuja kwako kwamba umekubali kuvunjiwa madhabahu ili upate baraka za Mungu. Umekubali kuvunjiwa madhabahu, magonjwa yatoke kwako. Umekubali kuvunjiwa madhabahu, kutokwa mimba kutoke kwako. Umekubali kuvunjiwa madhabahu, watu wa kwenu kujinyonga kuishe. Umekubali kuvunjiwa madhabahu, watu kufa mwezi wa 4 na mwezi wa 8 na Disemba kuondoke. Wale watu watakuja kwako, halo, wakuambie hii tunajua ni kweli. Hata kwetu alisema hivyo hivyo, lakini tada cha mgodia ini loli kweli madhabahu inavunjika kwetu. Kuna mama mmoja alikuja hapa siku moja, hai kwa mtumishi yako hapa, alikuja kwetu akahubiri, kwetu tulikuwa nazikanga watu kila siku. Kwa hivyo chama sisi tuliondoa hizo kifo, tuliondolewa na huyo mtumishi. Kwa hivyo kama nyinyi mnataka hansa, kama ni, lakini sisi tuliona ni kweli, lakini sisi hatuna haja naye. Kifo cha mezekuchika. Unapata sasa? Sasa hapa watu wanatoka Thesalonike wanafuata Paulo na Sila, na wakakuja wakaingia katika zile sinagogi na wakaanza kuuliza wale watu, hao watu mnawajua? Hai, tunawajua. Kwani nyo mwacha bage nyumbani? Walikuja na farasi zao, walikuja na mambo yao, kila kitu. Wale watu waliokuwa wageni katika Beroya wakasema, leo kanisa litajaa, limejaa watu wanakuja kutafuta msaada. Kumbe hawakuja kutafuta msaada, walikuja kuweka vitina. Haleluya! Sikia, mnaona watu wamejaa kanisani mpaka nje, mpaka mwingine mnakaa nje. Hawana haja ya kuvunjwa madhabahu, wameleta vitina. Wewe uliofunguliwa wakufunge tena. Haleluya! Wameleta vitina pele kwa kaya merilingani fumasha ne kanya moko wasi bwana sio sana ini madhabahu gapo pebia manyaputugabe vunjika, lakini amekataa kuvunjwa madhabahu. Bwana sio sana. Waliweka mapatano, kurudi katika Isaya 28 kuanzia hapo, na waliweka mapatano na miungu zao, waliweka maagano na kifo kwamba kila mwezi wa 4 wazike tuishe nyama Disemba wazike, wapige mburuga zao, waseme mwezi wa 6 mtu atajiweka kamba. Na kweli ndio hivyo hivyo, hawataki. Hapo Biblia inasema nini? Wacha nirudie tena hapo juu. Mara hawa ndugu akawapeleka Paulo na Sila usiku, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi, wakaanza kufundisha tu, na neno la Mungu alipofundishwa wakaliamini, likaanza kufanya kazi. Ninarudi tena hapo chini, mstari wa ngapi? Wa 13. Lakini Wayahudi sasa Wathesalonike waliposikia habari kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo na hata katika Beroya, wakaenda huko nako wakawachafua na kuwafadhaisha makutano. Mara hiyo wale ndugu wakawapeleka Paulo aende zake mpaka pwani, bali Sila na Timotheo wakasalia huko. Lakini wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Athene. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wakafuata pale Beroya, wakasema hii ni kweli, na hii kweli mmeikubali. Sisi tulijua ni kweli na ni kweli, lakini tulikataa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kutatokea mtu kama huyo, kutatokea watu kama hao watakao kutesa katika maisha yako. Na yule atakayetoka, si mtu atatoka huko Nairobi aje kukuuliza, ni mtu wa kichuku sekunde kwendele. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawafundisha hapa, kaambia sisi tukiwa baba zetu na mama zetu walikufa tukiwa wadogo, na babangu alikuwa amewacha nyumba ameiweka matrasi, lakini trasi ya nugilo ikateka bonyerwa ga na ikakula ikaenda peke abonya de Ndareda zima hii abona maskini. Madhabahu huleta ujane. Malaika wa Mungu anamtokea Gideon, anamwambia wewe ni shujaa. Gideon anauliza, jamani, mimi ni shujaa vipi na njaa kali namna hii? Mimi ni shujaa vipi na kuna mateso namna hii sisi watu wa Mungu? Mwisho wake ndio alikuja kuambiwa hapa kuna mambo hapa. Halo, hapa kuna miungu, na akaambiwa lazima ayatoe ndio apatane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna maagano ambayo yaliwekwa na wazazi wetu, ni lazima wewe mwenyewe ukubali kuyatoa. Lakini mbona kwa mara tu, maana watu wengi wanasema kama ilikuwa na babosi, hai wewe ije na veke baba, au kwenda veke baba. Biblia inasema nini? Na kuchallenge, nakwambia kwamba baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako. Na sasa mambo ya hayo hayo yanatutesa. Hatuwezi kuteseka kama tumelipata neno la Mungu. Haleluya. Sasa mpaka nikubali ila kwa Mungu. Neno la Mungu ndio kifunguo. Neno la Mungu ndio njia. Neno la Mungu ndio uzima. Neno la Mungu ndio uponyaji. Neno la Mungu ndio nguvu. Haleluya. Bila kufundishwa neno la Mungu huwezi kupata nguvu ya Mungu. Lakini utaona ni mahala utapata maneno ya watu ya kufisha moyo kwamba hii dada ndiye mika. Hii haiwezekani. Hii haiwezekani. Inawezekana kwa yule aamini. Haleluya. Inawezekana kwa yule anayeamini. Kama iliwezekana kwangu, hata kwako mpendo inawezekana. Haleluya. Mimi wanaeleza watu waelewe kama mahali maana anasema, maana hata wakati nani alipokuwa anaitwa na Mungu, Musa akasema ai, mimi si kuzungumza. Mungu akamwambia hata nalema nyaputu, mimi ndio niliyokuumba na najua hujui kuzungumza sana, lakini ndugu yako Harun, nikizungumza na wewe zungumza na Harun, na Harun atawaambia Waisraeli na wataelewa. Kapigana na Mungu sana pale, lakini Biblia inasema nini? Maana alikuwa anaogopa kuna wazee wa miungu wataenda kummaliza. Mungu akarudi akamwambia, wala hata wale wazee walikuwa wanafuata wamekufa. Haleluya! Kwa hivyo ukiona mambo inatendeka katika kijiji chenu, usio mtu wa wasiwasi. Mungu anataka kupita, Mungu anataka kujenga madhabahu. Haleluya. Kuna mambo mengine yatatokea, watu waanze kubabaika wenyewe, hey, oh sijui oh nini. Mungu anapita, anahukumu miungu. Unajua Biblia watu wengi wanasomaga wanaiweka pale ng'ambo. Biblia inasema kwamba kusoma Biblia inasema Kutoka 12:10 inasema kwamba nitapita katika mji wa Misri. Sisi hatuko Misri sasa, tuko Taita. Kwa hivyo akasoma Biblia yako ya Misri, nitapita katika nchi ya Taita na nitahukumu miungu. Kwa hivyo Mungu anapopita, anapokuta miungu, kuna punishment inafanya nini? Inatolewa. Haleluya. Na ndiposa siku moja nilikuwa nazungumza na mtu nikamwambia, unajua kuna watu wanawekwa na maombi. Malaika akitumwa kuja kuhukumu, akikuta wadada na wandugu wanaomba, hey, baba karibia sasa, hey, mama mbona roho. Yule malaika anaondoka. Anarudisha ripoti, haina kwa bado kilomba. Bahati akisha ashuke na kuta watu hawaombi. Huyo mtu anaenda wakuno kuno papo. Sasa mwana kasi ndani hata asubuhi, hey, peke mwana. Wadada waenda habari. Hata siku yake imefika, ama pengine alikuwa na maivizi yake na alikuwa anaificha. Sarose kauka moto ni malombi, tumefunga, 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 na anajua kabisa uko na nguru, lakini wako na toto zake kwa nyumba. Bwana sasa, Sasa Mungu hataki miungu, Mungu hataki uongo, Mungu hataki ujanja, Mungu anataka ukweli. Haleluya! Mungu anataka ukweli. Ukitaka uwasiliane na Mungu, kaa katika ukweli. Maanake Yesu mwenyewe ni ukweli, ni kweli. Haleluya! Na Bwana atubariki sana. Wacha tuombe kwa ajili ya watu wa Yesu. Nakushukuru Mungu wa rehema kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu, tunaomba hata kwa ajili ya mwezi ambao unayoanza kesho. Mungu wa rehema, ukatupe amani tokana na mikononi mwako. Mungu wangu, naomba kwa ajili ya barabara zote, mashule yetu, Bwana ukatembee Kenya yote, Afrika yote na hata ulimwengu wote. Kila miungu ambayo inayoinuka ya kumwaga damu, ya kutaka roho za watu, na kamata hayo madhabahu saa hii, na vunja kila maagano yao, na vunja vikao vyao, na vunja mipango yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba amani yako ipitayo amani ya wanadamu. Mungu wa rehema, tunakuheshimu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Thank you. Sisahau tarehe 7. Tarehe 7 ndio kutakuwa na healing pool